Nimechoka sana. Kwa nini usiache nipumzike hata kidogo?
Sawa mke wangu, nafanya raundi moja tu, baada ya hapo nitaacha upumzike.
Yaani unajua kwamba leo nimesimama kutwa nzima kazini. Nimechoka, acha nipumzike tu.
Okay, sawa, maana naona kazi imekuwa ni kisingizio chako sasa, na amekuwa ni mume wako wa pili, maana anakuchosha kila unaporudi nyumbani.
Sasa unaenda wapi?
Kukuwa na amani, naenda sebuleni kunywa maji.
Sikia mume wangu, kesho asubuhi nitakupa chakula yako mpaka ushibe. Hapo ndipo nitapojiandaa kwenda kazini.
Hizo ni methali na nahau ambazo nimezizoea kuzisikia kwako.
Oh, ah. Siwezi kusema maumivu nayajua, ni mengi yanoniandama, ila nayavumilia. Ya kheri na dhahama yaja na kupotelea. Mwenyezi Maulana, yeye ndiye kimbilio. Sawa kwa yote nayopitia, ni mengi najionea, ya kheri nasubiria. Dunia yangu, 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 dunia yangu. Ah, yanatokea mengi, mengine ni mazito yasemeki, ya kufurahisha, ya kuhuzunisha. Dunia yangu inaleta mengi, mengine ni mapenzi la bebeki, yananistaajabisha haya ino dunia.
Dunia yangu, dunia yangu,
Dunia yangu ina mengi
dunia yangu, dunia yangu,
ya kufungulia uone yaliyo.
dunia yangu, dunia yangu,
Oh.
dunia yangu, dunia yangu.
Dunia yangu, dunia yangu, dunia.
Wewe, wewe, maid, amka bana. Mimi naondoka naenda kazini, nimechelewa.
Eh? Kumekucha.
Ndio, muda mrefu tu. Mimi nawahi. Nina mteja muhimu sana leo nataka niende nikampambe.
Au kama mke wangu unaondoka.
Nini shida?
Sasa unaondoka hata hatujafanya na uliniahidi nini usiku wa jana?
Umeshaanza. Unaona sasa mambo yako. Nakwambia nina kazi muhimu sana natakiwa nikaifanye. Kuna mtu ananisubiria na nimeshachelewa. Acha niende basi, tutaonana baadaye.
Uliniahidi nini?
Nimemwachia Pili maagizo. Amekupigia nguo pasi na amekuandalia chai, sawa? Bye bye. Bye bye.
Mke wangu.
Oh, nimekumbuka. Naomba uamke. Pili aje afanye usafi. Nyanyuka nenda kaoge. Hivyo unatoka nenda kumwambia ingie humu sasa hivi.
Niamke tena?
Nyanyuka ndio.
Wife.
Bye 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 bye.
Uliniahidi nini usiku wa jana? Hatujafanya lakini.
Dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu,
Aha.
dunia yangu, dunia yangu.
Bwana Babu. Yaani wewe sisi saa hizi ndo tumeshajiandaa, wewe ndo kwanza unafagia fagia ndugu yangu.
Kwani muda ndio umeshafika?
Usitake kuniambia kwamba hujui muda wala hujui siku wala hujui tarehe. Unanichanganyani na maana kwamba wewe hujui sisi saa hizi tumesema bwana mambo yako jikoni. Watu bwana wananisumbua huko wakina nini, wakina Shabani, wakina wote tayari wameshajiandaa, eh?
Kwanza nisamehe ndugu yangu, yaani sikujua kabisa kama muda umeshafika. Lakini nikwambie kitu kipande, hii kanzu imekupendeza sana yani.
Eh. Acha bwana. Nashukuru bwana, alhamdulillah. Hii kanzu bwana aliniletea rafiki yangu alivyotoka Dubai.
Eh? Kwa kitu cha Dubai cha mafuta hiki.
Eh. Eh.
Usije ukanifunika.
Hamna bwana. Bwana harusi nikufunike tena ndugu yangu.
Basi sawa.
Eh.
Basi acha na mimi nikajiandae.
Hamna shida.
Au vipi?
Sasa usiniangushe uhai bwana, ufanye lako na. Lakini bwana hapa kuna kuku zimenifurahisha sana bwana.
Ah, sasa sikia, ungetoka bandani humo usije ukapata viroboto. Eh?
Nataka nitoke na kuku mmoja maana kwa shule naweza nikakosa nyama.
Asante.
Karibu chai shemeji.
Haya, asante. Shem, samahani. Kama utojali, ungeketi tukapata chai kwa pamoja. Tafadhali.
Sawa basi, wacha nikachukue kikombe changu jikoni.
Okay, sawa.
Kuna huu wakati wa furaha, mwenzenu najawa na amani. Ukiona nacheka na enjoy, ujue dunia imekubalia, ujue dunia yangu nimeendana nayo, ujue dunia inachekelea pia, ujue dunia inanipa amani.
Dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu.
Jamani, kuara kuolewa ni sheria. Sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Alhamdulillah.
Siwezi nikaruhusu kwenda kuoa mwanamke mwingine. Hilo sahau.
Jue dunia yangu nimeendana nayo, ujue dunia inachekelea pia, ujue dunia inanipa amani.
Dameli unaga kazi mbovu. Yaani jinsi alivyopendeza.
Wewe ameisha kukuangusha ndugu yangu. Yaani mimi sinaga kazi mbovu kabisa. Tena hapa cha kushukuru, nimepata tu mtoto kisura chake chenyewe kina mambo mengi huyu. Hongera, mpendeza.
Kabinti kazuri kabisa. Na sasa hizo nguo alizovaa jinsi alivyopendeza hivi. Yaani unataka kumpeleka siku kwa mama gani? Ukasema
Yaani mimi hapa mwenzako kazi yangu ndio ishaishia hapo. Kama kuna chochote uniambie.
mwenzangu.
Wewe tu.
Lakini kwenye sherehe baadaye huko.
Sha, nazima simu yako mara moja. Inapiga? Naomba nisaidie mara moja.
Shoga yangu, lakini baadaye si utakuja?
Kama nitapata nafasi shoga yangu nitakuja. Mimi na ubwabwa tena.
Jamani. Jamani, nini tena hichi? Jamani, si
Sio ameenda huko. Umeanza. Mtoto wa watu ule unajua.
yaani hapa nachanganyika.
Sasa wewe umempotezaje? Kati ndio ulikuwa karibu naye jamani.
Najua ndugu yangu.
Hujui nini? Kati ndio ulikuwa naye karibu, lakini hapa haijulikani kapita huko kapita huko haijulikani. Wakati ndio ulikuwa naye karibu.
Yaani hapa sijui.
Mimi sijapenda kwa kweli. Mimi nimechoka.
Sikiza nikwambie.
Ngoja tu nikachukue vitu vyangu naenda zangu ofisini.
Kae.
Sifanyi hiyo kazi mimi.
Tutafanyaje jamani?
Tusichoshane bwana. Maana hapana kwa kweli.
Usichoke. Wewe nenda kamtafute huko. Mimi naenda kuwapa taarifa nyumbani.
Mimi naenda. Nikikupigia simu yangu usipopokea, shangaza kabutu tutagombana. Basi ufanye haraka na unipigie sasa nikae muda wote nisikupigie.
Haya, nenda.
Nataka kuchanganyana sasa hivi.
Sasa ndugu yangu Mara nilikuwa nasema mbona anachelewa tena? Wenzetu wanatusubiri kule, jambo bado tumebaki sisi tu.
Sema mwenyewe.
Yaani mimi kiukweli sina cha kuongeza, maana umpendeza kwelikweli.
Kweli.
Lakini kitu kimoja mimi najua hicho hujafanya.
Kitu gani? Kila kitu kipyo.
Auona haraka hicho huwezi kufanya.
Kitu gani? Mimi niko sawa. Hapo ni kujiandaa tu kwenda.
Ngoja kwanza. Mimi najua hiyo umesahau, una haraka. Sema kwanza utui.
Mama Ndema amefika huko?
Mama Ndema?
Ndiyo, Mama Ndema ameleta taarifa yote.
Hatujamuona Mama Ndema. Kuna hajafika.
Hajafika kwa hiyo. Huyu mama mshenzi, tulikubaliana yeye aje huku.
Kuna nini kwani? Mbona unatuchanganya wewe? Mama Ndema, Mama Ndema ni nani?
Hebu nisikilizeni. Bibi harusi ambaye nilikuwa nampamba mimi leo nikiwa na Mama Ndema amepata kichaa sijui, maana kapiga makelele kakimbia. Ameleta taarifa huku.
Usipaniki, usipaniki kwanza, hebu usipaniki kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu kwanza tuelezee vizuri. Yaani ilikuwa kuwaje? Mpaka inakuwa hivyo ilikuwa kuwaje? Maana unatuchanganya yani hatuelewi.
Amepiga tu makelele kapata kichaa kakimbia. Sawa, sijui kaelekea mashariki wala kaskazini, maana vichochoro zote sisi tumemaliza. Hayupo, hatujui, mimi sijui hayupo, sijui aliko, sijui.
Mimi najua hao wanafiki na wachawi wazabizabi wasiopenda mimi niishi vizuri ndio wanafanya hivi eh? Maana wanajua mimi nikisimamia hii ndoa iende vizuri, wanaona mimi nitafurahi, nitanenepa, nitashiba. Sikiliza babu, mimi hili swala nitalisimamia vizuri na litakwisha. Wala relax.
Sikilizeni na nyinyi niwaambie, msinichanganye. Nimeacha mambo yangu chungu mzima. Saluni tu nilikuwa na watu wa kuwapamba, lakini sijaenda kwa sababu yenu nyinyi. Ili jukumu nilolifanya kumtafuta huyo binti sio jukumu langu. Kwa madhari nishapata taarifa. Naomba niwachie jukumu lenu, mimi niendelee na mambo yangu mengine.
Sawa sawa, twende. Mlango si umeshafunga, tuondoke tu. Achana na mlango, mlango uko sawa, tuondoke.
Siwezi kusema maumivu nayajua.
Pole sana rafiki yangu babu. Sitaki kuamini kwamba walimwengu wabaya. Jambo ambalo tumelipanga kwa muda mrefu, kila mtu ana shauku ya kutaka kushuhudia ndoa yako inaenda vizuri, lakini nakuja kubadilika na kuharibika kwa siku moja katika mazingira ambayo mwanadamu wowote hawezi kuamini. Shakila anachanganyikiwa. Hapana, hii sio sawa.
Kipande.
Wewe ni ndugu yangu, tulianza urafiki na sasa umekuwa ndugu yangu. Hili jambo lazima nikufahamishe, ujue kuhusu mimi. Ndugu yako, nimekuwa nikipitia haya mambo kwa muda mrefu sana, yamekuwa yakijirudia rudia. Kila ninachotaka kufanya, ndugu yako, haya unayoyaona yanajirudia. Umeshawahi kuiona indicator ya gari ama pikipiki inavyowaka inazima, inawaka inazima? Ndio haya mambo yanavyonitokea mimi. Nikijaribu hivi inatokea hivi, nikijaribu hivi inatokea hivi. Ni mauzauza, maruerue, sijui nafanya nini.
Toshe tu kusema pole sana babu. Mimi mwenyewe kwenye moyo wangu inaniuma sana kukuona rafiki yangu kipenzi unapitia mapito kama haya magumu, lakini mimi naamini iko namna Mungu atafungua, na chanzo na matatizo yote haya ipo siku yatakwisha na kila kitu kitakuwa sawa. Nikutoe tu wasiwasi, Mwenyezi Mungu akikupa changamoto lazima atakupa namna ya kutatua. Kwa mimi naamini hizi changamoto itafika mahala zitakwisha, kitakwisha. Usijali, nenda kapumzike.
Na kuna hizi nyakati za huzuni, chozi linanidondoka, maneno hayatoki kinywani, ujue dunia imenikalia, ujue dunia inaniangalia vibaya, basi ujue dunia yangu imenikazia. Ujue dunia sijaendana nayo.
Haya baba.
Hey.
Mungu.
Oh, mzima.
Zapa.
Nzuri.
Vipi kazi?
Safi tu. Hongera na kazi mke wangu.
Asante.
Heri umerudi mapema.
Yaani Mungu, kilichotokea huko kazini.
Ngoja kwanza, tafadhali niniandalie chakula nile, then tutazungumza.
Ah. Ushaanza. Kutwa nzima umeshinda na Pili hapa. Unataka kuniambia hajapika?
Oh, sorry, nilisahau kukwambia. Toka asubuhi anaumwa Pili, hayuko sawa kabisa. Kwa hiyo tafadhali ingia jikoni niandalie kwanza chakula. Sasa
Unanikosea bwana. Serious, mimi nimechoka. Yaani alonikuta huko kazini najua mwenyewe alonikuta. Wewe fanya kupandisha tu kwa bonge. Kachukue chipsi uje ukae ule.
chips.
Mimi nimechoka. Serious, siwezi kufanya chochote bwana. Sasa nini maana kuacha tu nyumbani?
Mke wangu. It's so amazing.
Sawa kwa yote nayopitia, ni mengi najionea, ya heri nasubiria. Haija ya jana ndo dunia, yawaja ntaratatia, na indo yangu dunia, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu.
Shemeji, ulikuwa umelala lakini vipi?
Mimi pia nimeshindwa kulala kwa sababu upo jikoni.
Ha, naandaa chakula kwa ajili yako. Oh, come on. Unaumwa lakini unapaswa kupumzika.
Mimi niko sawa.
Hapana, kapumzike. Acha niandae chakula, kikiiva nitakuita.
No, niko sawa, nataka nikusaidie. Yeah.
Okay. Nipo sebuleni hapa.
Mi nadhani utanielewa. Utanielewa kwa sababu hili jambo sio mara moja au mara mbili, na wewe unajua mimi nakosa amani, nashindwa kufanya mambo yangu. Kila jambo ninalotaka kulifanya halipigi hatua, halisogei. Nikitaka kufanya hiki kinatokea hiki, nikitaka kufanya hiki kinatokea hiki. Wewe unaona ni sawa kweli mimi kakako kuendelea kuishi kwenye maisha namna hii? Hata jamii yenyewe hainielewi. Mwisho wa siku watu wanaanza kukuona wewe ni kichaa. Lakini mimi nimetafakari sana kuhusu hili na nimeshamjua mbaya wangu.
He? Umemjua mbaya yako ni nani?
Mbaya wangu ni Suzi.
Ah, makubwa. Wewe umewezaje kujua jua haya yote?
Suzi ndo anayefanya haya yote. Suzi tumeachana, lakini roho yake moyoni mwake bado ananipenda, anataka kuwa na mimi muda wote, anataka aishi na mimi. Yaani hataki kuona mimi nafanya jambo, lakini pia anachukia maendeleo yangu.
Kubwa. Kwa hiyo
Waswahili wanasema mchawi mpe mwana alee. Mimi naenda kumchana, namfuata nyumbani kwake. Nisubiri hapa hapa nakuletea majibu. Sasa hivi nakuja. Mimi naenda kwa Suzi.
ila kakabu.
Nisikilize, nakuja.
Kabu, hem subiri kwanza. Lakini kaka, kakabu.
Nisikilize, nakuja. Mimi namfuata.
Ila kaka, hebu subiri kwanza. Kakabu.
Yanatokea mengi, mengine ni mazito yasemeki, ya kufurahisha, ya kuhuzunisha. Dunia yangu inaleta mengi, mengine ni mapenzi la bebeki, yananistaajabisha haya ino dunia.
Dunia yangu, dunia yangu.
Hivi Suzi, unatafuta nini kwenye maisha yangu? Eh? Kwa nini unanifatafata kwanza? Nini tatizo wewe na mimi? Kuna shida gani tena kinaendelea kati yetu? Eh? Kwa nini wewe unataka mimi niishi maisha haya ninayoishi? Kila ninachokifanya wewe unaamua kuniharibia mimi. Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Kwa nini unanifanyia hivyo eh? Kwa nini unaniroga? Sasa nataka nikwambie ukweli. Mimi sitaki kabisa unachokifanya na nakijua. Kama wewe unajua uchawi wa juu, mimi naujua wa chini.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza?
Unaniuliza nimemaliza nini?
Hivi mimi ni lini nilikufuata wewe nikakwambia turudiane au nikaonyesha hisia juu yako? Ni lini? Niambie hiyo siku mimi leo nijue.
Hata kama hujawahi kuja kuniambia turudiane, lakini unachokifanya mimi nakijua. Wewe hutaki kuona jambo langu lolote linaenda. Hutaki mimi niwe na mtu mwingine, hutaki mimi kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi nikitaka kufanya hivi inaenda hivi, nikitaka kufanya mimi naona hayo mambo
Usinipigie kelele nyumbani kwangu.
nyumbani kwako.
Usinipigie kelele nyumbani kwangu tena, toka.
Sasa wewe unafanya uchawi nyumbani kwa nani?
Usinipigie kelele nyumbani kwangu.
Sitaki nasikiliza.
Toka. Toka nyumbani kwangu nimekwambia.
Wewe unijui mimi, si ndio?
Toka nyumbani kwangu.
Mimi siogopi uchawi. Mimi siogopi kurogwa. Mimi siogopi uchawi.
Mtafute anayekuloga, sio mimi.
Ni wewe cha uchawi kiangalie.
Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Msichana kidogo kinakuwa kichawi.
Toka nyumbani kwangu.
Sura mbaya kama umezaliwa nayo. Mshenzi mkubwa wewe.
Toka. Usinipigie kelele sasa hivi.
Acha maisha yangu, acha kufuatafuata maisha yangu.
Toka. Toka nyumbani kwangu.
Nitakufanyia kitu kibaya.
Kitu kibaya siogopi. Nishavuka huko, sawa?
Hivi mimi wewe unanijua mimi? Eh? Unanijua?
Nikujue wewe nani kwa mfano? Nikujue wewe. Na haijalishi ni unakujua sikujui.
Sikia nikwambie, sikia. Mimi ni mtu mbaya kuliko unavyodhani wewe. Kufanyia kitu kibaya kama utaendelea kufuatilia maisha yangu wewe.
Piga. Piga. Wasi mwanaume yani wasi mwanaume ulotimia, piga. Yaani sitaki Zungumza sana. Piga nikuonyeshe.
Unataka kunipa kesi, si ndio?
Piga.
Sasa nakwambia ukweli.
Yaani siongei.
Hii mara ya mwisho
Siongei, piga. Kama ni mwanaume, toka kwangu haraka.
kurudi hapa kwako. Wewe usinifukuze mimi.
Usinipigie kelele, usinipande kichwa.
Usinifukuze mimi.
Piga.
Usinifukuze.
Piga.
Usinifukuze.
Yaani piga afu nikuonyeshe kama upo nyumbani kwangu. Piga.
Suzi, hii ni mara ya mwisho mimi kuja kwako hapa.
Swali.
Sasa kama unajifanya mchawi, mimi nitakuroga mpaka utajua mimi ni nani.
Kamalize, mimi naanza. Nenda. Mimi nishaanza, wewe unamaliza. Toka na kimkokoteni chako bana.
Sawa.
Toka. Usinipigie kelele sasa hivi nyumbani kwangu mimi.
Sawa.
Toka. Shanivuruga sasa hivi. Pokea na wewe. Halo. Hayo unachelewa sana kupokea simu jamani. Yaani nimevurugwa. Yaani nimevurugwa, yani ni bara. Sikaja hapa babu nyumbani kwangu ananipigia kelele eti ananipigia kelele nyumbani kwangu jamani. Yaani kaishanitoa hadi kwenye mfumo wote wa leo. Basi kama kesho una muda au baadaye. Yaani kama ukitoka kwenye mizunguko yako naomba upite tu nyumbani tuzungumze kwa kweli. Siko sawa. Haya poa basi baadaye.
Unachonipea kimekolea, nimenogewa yani, unanilewesha na nakohoba burudani nikiugua.
Mm.
Leo nimekuja kurekodi nyimbo kwa ajili yako.
Naanza nawe mambo yako eh. Kwanza namna siamini kwanza.
Kweli? Uniamini?
Nakuamini vipi? Una pigo zako zile zile tu.
Leo sipo kimasiara, amini kuwa.
Nimeshajua ni michongo tu hapo unanipanga mwisho wa siku.
Leo nipo serious, nataka nirekodi kweli.
Na mimi nipo serious, sina kitu.
No, bana, mimi nataka nirekodi kweli.
Serious kabisa kwa ajili yangu.
Ndio. Aya, jana usiku nilikupa taarifa. Bila shaka ushaandaa biti. Au?
Vitu nasema beti.
Ah, bana.
Nilikuandalia mapema sana.
Hapo sawa. Haya.
Nilipe ulisikia. Nilipe ulisikia.
Kwa hiyo mwafaka wako wewe na yeye ni upi?
Hakuna mwafaka kwa sababu ameshakuwa ex wangu.
Ex wako anapata wapi ujasiri wa kufuata nyumbani kwako na kufanyia vurugu?
Ni mwanaume king'ang'anizi ambaye hawezi kuachika kwa haraka.
Yaani sio mwanaume king'ang'anizi, bali makosa uliyoyafanya wewe ni kushare na mdogo wako.
Unataka kumaanisha nini labda?
Hilo ndio kosa. Kuna wakati anahisi wewe ni Amina, huenda.
Ah, by the way ndio ishatokea. Nishaachana naye na kaishakuwa ex wangu, siwezi kurudiana naye tena bu.
Kwa hiyo bwana wewe, msimamo una wewe. Mimi hapa naondoka zangu, kuna mzigo wangu naenda kufuata huko. Utajua wewe unyoe ama usuke.
Okay.
Kwa heri.
Ah, safari njema.
Dunia yangu, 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 dunia yangu.
Ah, yanatokea mengi, mengine ni mazito yasemeki.
Acha unachokifanya, tuelekee ndani.
Ahmed, niache basi. Kwani nacheza hapa?
Mke wangu, acha unachokifanya, twende ndani, nina hamu na wewe, tafadhali.
Ahmed, nisikilize, sichezi hapa. Sawa? Na hata nikiviacha nani ataosha?
Nataka tuelekee ndani nikakuchoshe. Baada ya hapo hii kazi nitakuja kuifanya mimi, utakuwa umepumzika.
Hivyo mtu gani lakini? Unajua kabisa Pili hayupo. Tangia asubuhi nimefua, nimedeki ndani, naosha vyombo, sasa hivi ndo unajileta unasema kwamba niache. Hujui kama nimechoka?
Unajua hiki ninachokiomba ni haki yangu ya ndoa, nastahili kupata, lakini nimekuwa nikistruggle. Ni siku ngapi leo?
Naomba nimalizie kazi yangu. Tangulia ndani nakuja.
Mke wangu, mimi ni binadamu, huenda basi kuna sehemu nilikukwaza, naomba uniambie, nikuombe radhi. Ninayopitia kimwili sio mazuri, sitaki nije kukukosea.
Na hii ni haki yangu, niwe ni mke wangu, dini inaniruhusu. Tafadhali.
Hebu usijifanye mtoto basi. Sawa? Nimekwambia acha nimalizie na kuja ndani. Mbona unapenda kuendekeza vitu? Mbona unajichukulia kama mtoto wa miaka 9? Mbona upo kama kuku? Kitu gani lakini? Afu mbona sio mvumilivu? Ah.
Okay.
Yaani niache basi, sitaki unikere, sitaki.
Sawa, nimekuelewa.
Sio mtu gani je, mtu anakuambia amechoka uelewi bwana.
Nimekuelewa.
Babu, bora nilivyokuona ndugu yangu. Ndugu yangu ndo kawachizi.
Wewe umesikia wapi hayo maneno?
Ndugu yangu, watu wote mtaani wanazungumzia habari zenu nyinyi ya ndoa kuvunjika. Mwenzako ndo akawa jitaira.
Sawa.
Tulia, sijamaliza. Kwanza watu wote ndugu zao walikuwa hawataki nyinyi ile ndoa yenu ifanyike. Kwanza walikuwa hawakutaki umuoe mtoto wao.
Wewe kakwambia nani?
Ukoo wachawi wale. Sijui ndugu yangu ungekuwa kitengo gani, si ungekuwa rubani ndugu yangu, maana wale wote wazee wa kuelea angani, helikopta inaendeshwa hatari.
Wewe umeajuaje hayo mambo?
Nimeajuaje? Mtaa unaona mdogo huu, mnaambia mtu akulimi bora kunyime chakula lakini sio maneno. Watu wote habari wanazo. Huu mtaa mdogo tu unauona, lakini mtaa una mambo mazito. Na ile familia achana nayo. Huu mtaa mzito huu ndio maana ukaitwa Nigeria. Habari zote watu wanazo. Wewe fanya jambo lako usiku, asubuhi linajulikana. Na ile familia achana nayo.
Acha mimi niende. Niache, niache.
Abu, yani babu hutaki kunisikiliza mimi maneno ninayokuambia ndugu yangu haya, wewe utakuja kunikumbuka baadaye. Wewe hujui huu ndo Nigeria. Hey.
Yeye una vitu vya hatari, utakuja kukumbana na watu hatari. Kitakacho kukuta.
Asiogope bwana.
Haya, mimi nipo hapa.
Ah.
Unafikiri nitakushauri tena? Mimi nipo. Si kazi hapo sasa hivi unatafutwa, wewe nitajishauri.
Wala usinishauri utanichanganya.
Mimi kwa ninashaurigi watu. Hivyo tabia umeanza lini Sha? Tabia mimi kukaa na wageni wangu na unatoka huko huu unakuja kukaa hapo hapo.
Yaani nimekosea nini hapo?
Hujui kosa lako wewe? Wewe ni mtoto mdogo. Yaani wewe utoke huko uje ukae tu hapo, TV haiwaki. Huna unachokifanya, kilichokukalisha hapo kama sio ombea kitu gani? Nisikilize. Pili, siku hizi wewe unanidharau sana mimi. Mi dada yako. Yaani ufanye unavyoweza, mimi ni dada yako. Kama chuo ndo kuna kuharibu, umepotea, utatafuta pa kwenda kukaa. Shoga yangu nisikilize. Haoshi vyombo huyu, hapiki wala hafagii. Yaani maisha yake ndio hayo hayo, anajikuta yeye slay queen. Maisha ya chuo anakupoteza. Upo. Na imara ya mwisho, ukinikuta nimekaa na watu wangu sitaki. Baki huko huko. Habari ya umbea wako. Maana kilichokuleta niambie ni ukuja kuangalia TV, TV wewe kuja kufanya nini?
Okay, anyway.
Nyanyua ngondi zako pita hivi bwana. Mtu gani una adabu? Haya, beba simu yako. Njoo, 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 njoo. Haya, haya, haya. Pita. Nione tena unarudia hiyo tabia. Kiuno budu.
Ugeni tena?
Mjomba.
Ah. I say. Kweli kweli. Ah.
Ndio.
Mjomba, habari za ngoja kwanza.
Naona basikeli yako inakusumbua.
Hapana, iko vizuri na tatizo dogo tu mjomba.
Naam.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, vipi hali?
Salama mjomba. Za wewe?
Ndio, maendeleo. Acha salama.
Nimefurahi kukuona mjomba.
Na mimi pia nimefurahi kukuona. Eh?
Ah! Mjomba umefika.
Nimefika mjomba.
Habari za Kimanga mjomba?
Bwana, Kimanga kuzuri sana, wala hakuna shida.
Kwema huko?
Tumetulia, hatuna wasiwasi.
Ah, umefika.
Nimefika muda mrefu sana nikaona hapa mazingira yenyewe pamekuwa kimya kimya. Hata dada yako sijamkuta si yuko hapa.
Ah, dada hujamkuta? Mimi nilimwacha hapa muda mwingi tu amekaa hapa, wakati natoka nikamwacha hapa amekaa. Nikajua nikirudi nitamkuta. Kwa hiyo umekaa sana hapa.
Nimekaa muda sana mimi nikawa naangalia mifugo tu mjomba. Naangalia kanga zinavyotembea, bata. Nasikia raha kabisa.
Unajua mjomba, mambo ni mengi na nashukuru Mungu angalau umekuja. Yaani mimi binafsi imekuwa kama baraka kwangu wewe kufika hapa.
Sawa.
Nashukuru sana, nafarijika sana kiukweli. Ah, basi sawa mjomba, nafikiri tusizungumze sana tu, uingie ndani upate hata uoge maji ufanye nini.
Mjomba, mbona una haraka sana kiasi kama hicho?
Unatamani uendelee kukaa hapa?
Natamani tuendelee kukaa tu hapa mjomba.
Unajua ndani joto sana.
Kweli? Basi acha niingize begi mjomba.
Ah, basi hapa.
Haya.
Dunia yangu, dunia yangu.
Yanatokea mengi, mengine ni mazito yasemeki, ya kufurahisha, ya kuhuzunisha. Dunia yangu inaleta mengi, mengine ni mapenzi la bebeki,
Mwepesi. Hasa bafuni muda wote ulikuwa unafanya nini?
Hebu sogea huko tulale.
Kwa hiyo usistahili kujua, usistahili kuuliza chochote, si ndio?
Okay, short story. Nilikuwa naoga.
Ndio lisaa zima. Kwa kawaida ukiingia chooni hata masaa mawili, hata dakika 2 umalizi. Aya, umekaa huko, umekaa karibu nusu saa nzima. Ulikuwa unajichua eh?
Oh,
Dunia yangu, dunia yangu,
dunia yangu.
Unapenda vita sana mke wangu.
Sio vita na kuuliza, ulikuwa unajichua? Kwa sababu unawezekanaje ukakaa bafuni muda wote ulikuwa unajichua? Alafu wafanya ni utoto, haya mambo ya kijinga. Mkako yuko hapa. Unaacha kumaliza shida kwa mkeo, unaenda kumaliza shida zako chooni.
Nikuulize
Na nikukuta shajeli yangu imeisha.
mke wangu, usitake kuniambia leo haujachoka na umerudi kazini, unapaswa kupumzika. Ah, sogea huko tulale.
Mwepesi hapo. Sasa usiniguse. Yaani ukinigusa leo utanijua mimi ni nani.
Sogea huko tulale, nikugusa una nini bwana?
Mjomba.
Naam mjomba.
Sasa mbona umeoga alafu hujabadilisha nguo?
Ah, mjomba, sio shazoea kwetu kule, ukishatoka bafuni, ukisha oga, ukikuta swali basi wewe unapachika, alafu nafanya mambo mengine.
Sawa mjomba. Kwanza nikukaribishe tena, karibu sana mjomba wangu. Lakini kiukweli kuja kwako mjomba kwangu imekuwa faraja kubwa sana. Mjomba, hiki kipindi ambacho nimepitia hapa katikati, nimepitia kwenye wakati mgumu sana. Nafikiri baadhi ya vitu nimeshakueleza japo juu kwa juu. Mjomba, nimepitia wakati mgumu ambao umenifanya nimepata msongo mkubwa sana wa mawazo na kushindwa kujua nifanye nini. Naomba unisamehe sana mjomba, hapa katikati mimi nilipeleka barua ya kutaka kumwoa binti na Mungu akasaidia, mambo yote yalienda vizuri. Lakini kilichotokea mjomba, baada ya hapo, kiukweli kilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida, sio cha kawaida mjomba, kwa sababu ile siku ya ndoa ambayo sisi tumepanga kwenda kuoa, bi harusi amepelekwa saluni kupambwa. Mjomba, wakati bi harusi anapambwa kwa ajili ya kwenda kuoa, ghafla bi harusi akapata uchizi.
Unasema amepata uchizi?
Haki ya Mungu, alipata uchizi mjomba, chizi kabisa wa kukimbia barabarani. Na ninapozungumza na wewe hapa mjomba, binti hata hajulikani yuko wapi.
Mjomba, kiukweli mjomba amefanya makosa.
Najua mjomba ni kosa,
Haitowezekana vipi wewe uoe sisi tukose kupata taarifa? Na sisi wazazi wako tuna mila zetu.
ni kweli mjomba, lakini mi naomba sana, naomba msamaha kwako na kwa wengine wote ambao wataguswa na hili jambo, lakini ninachoomba kwako zaidi ni naomba msaada wako mjomba.
Usipate shida sana kiasi mpaka ufadhaike. Hili litaisha, lakini nakupa angalizo, usirudie tena siku nyingine.
Sawa mjomba, hilo mimi nimekuelewa. Nashukuru sana mjomba, kiukweli umenipa faraja kubwa sana mjomba.
Ah, basi wala usio na wasiwasi.
Haya sasa niambie shida ni nini?
Hivi Medi unanitafuta eh? Naomba kagua hiyo suruali.
Oh,
Kagua kwenye mifuko.
siwezi kusema Maumivu nayajua ni mengi yanoniandama, ila nayavumilia.
Macho yamekutoka eh?
Ya heri na dhahama yaja na kupotelea.
Unaona ulivyo unadharau eh? Unaona eh?
Mwenyezi Maulana, yeye ndiye
Ananiambia hiyo box kwenye suruali yako imefuata nini?
Mke wangu, shida ni hii.
kimbilio.
Ni mara ngapi nimekuuliza juu ya upotevu wa pesa zangu kwenye suruali zangu za kazini, na mara zote umekuwa ukisema ufahamu, licha ya kuwa wewe ndo mtu pekee unayenifulia nguo zangu. Lakini leo baada ya kuweka kondomu ambayo hata hujaanza kufua, umegundua kwamba kuna hiki kitu.
Sijaja kuongelea kuhusu swala la pesa zinazopotea kwa sababu chumba changu mimi na wewe tunalala watu hao wawili. Kikipotea kitu cha kwangu mimi umechukua wewe, na kipotea cha kwako wewe nimechukua mimi. Kwa hiyo kulikuwa na haja gani wewe kutembea na kondomu kwenye mifuko yako? Ina maana unanisaliti, si ndio?
Nilikutega wewe.
Unamtega nani?
Wewe
Ili iweje?
box nimeiweka kwa ajili ya kumnasa mwizi wangu ambaye ni mke wangu wa ndoa niliyemuoa kwa mahali, leo ananiibia na nikimuuliza ananikatalia.
Sio kweli Medi, hailizishi.
Na juzi imelipa mkopo kwenye simu ikiwa sijakopa, kumbe ni wewe unafanyaga miamala. Kumbe wewe ndo unawakopa watu wa mitandao.
Unajua usinitafutie sababu. Vinahusiana na nini? Ni kweli unanikinga lakini sio kufikia huko Medi. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi nimechoka. Nimechoka! Ah!
Umechukua muda mwingi sana ndani.
Au kuna mambo nilikuwa naweka sawa ndio maana nimechelewa.
Sawa. Hata na hivyo nisikupotezee sana muda. Ila kuna kitu mimi natamani kujua. Natamani kujua kuhusu kifo cha Amina.
Kifo cha Amina. Huishiwi na wewe?
Sikia nikwambie kitu. Unajua Amina alikuwa ni rafiki yangu na wewe ni rafiki yangu pia. Usione nafuatilia sana hili swala ukajiuliza au vipi. La hasha, nyie ni kama ndugu zangu. So, alafu kuna vitu nahisi kama unanificha hivi.
Kuna huu wakati wa furaha, mwenzenu najawa na amani. Ukiona nacheka na enjoy, ujue dunia imekubalia, ujue dunia yangu nimeendana nayo, ujue dunia inachekelea pia, ujue dunia inanipa amani. Ona, na kuna hizi nyakati za huzuni, chozi linanidondoka, maneno hayatoki kinywani, ujue dunia imenikalia, ujue dunia inaniangalia vibaya, basi ujue dunia yangu imenikazia. Ujue dunia sijaendana nayo.
Naelewa. Pia hata mimi sifahamu ni kitu gani kilichosababisha mpaka kifo cha Amina kimetokea.
Sawa. Vipi kuhusu Babu? Anafahamu chochote kuhusiana na hilo?
Rafiki yangu. Yaani unadiliki kuniulizia masuala ya Babu hapa. Na unafahamu fika mimi na Babu hatuzungumzi.
Nakuuliza kwa sababu Babu ndo alikuwepo katikati yenu.
Amina ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu. Babu alikuwa ni boyfriend wangu. Kwa hiyo haiingiliani, sawa. Amina amefariki, wewe ni rafiki yangu, tuzungumzie masuala ya Amina, tuachane na masuala ya Babu.
Mke, hasa umekuja umelala mbona? Eh? Nilikuambia nini lakini? Sikia.
Medi, nini?
Nini sasa?
Mbona hivyo?
Mr. Hebu Sikia.
Mimi nini?
Toa kakanga bwana.
Mimi unielewi.
Toa ikanga. Hebu. Wewe nitakupiga makofi.
Niache bwana nini lakini?
Sawa, naomba unielewe. Sasa hii ni haki yangu.
Niache. Ni lazima sasa.
Usiniambie hivyo. Wewe ni mke wangu wewe.
Sitaki.
Hebu toa bwana wewe.
Mimi niache.
Nikuache vipi? Nikuache vipi?
Sitaki.
Mpaka lini sasa mimi? Niombe mpaka lini? Sikia. Oya, nitakutia makofi. Nitakupiga makofi.
Kwa unataka bwana mimi niache.
Nataka haki yangu. Wewe. Unanijua mimi.
Sitaki sasa.
Akili zishaniruka wewe. Wewe.
Siwezi kusema maumivu nayajua, ni mengi yanoniandama,